Jezi ile ya Simba ile aliyovaa Malaika, mvalishe Mama Boko.
Kwa nataka kuniambia uzuri wa malaika ndio wanauona pale wala sio.
Of course, hawa watu wanaosema jezi nzuri wanatamaa. Wameona kalio tena la Malaika.
Kwa hiyo wanamsifia malaika.
Wamevutwa na nyashi, sio jezi. Leo jezi imetoka. Kama kuna jezi ya Yanga nyingine ingetoka kesho, kuna kitu kingine kingeongezeka. Yanga ni watu ambao hawashuki. Yaani tumesustain kwenye hiyo standard kwa muda wote tangu pale Engineer Hersi na viongozi wetu wa kamati ya utendaji walipochukua klabu hii, lakini na mfadhili wetu Gharib Said alipoingia, kuna standard ambayo sisi tumeiset na grafu yake inakuwa kila siku.
Ghalib Said Mohamed.
Kila siku. Sio kitu ambacho kinarudi chini. Sasa ukiangalia jezi kama ya leo hii,
Huo wa nyumbani huo. Hiyo sadikiti hiyo alovaa Pacome hiyo.
yes, hii kwa kawaida third kit ni jezi ambayo inakuaga ya kawaida kawaida. Lakini ukiangalia hii third kit ya Yanga utafikiri unaweza kusema labda ndio jezi namba 1,
Kama ndo jezi ya nyumbani.
ndio jezi ya nyumbani, kwa sababu kila kitu kwenye hii jezi kinakushawishi wewe uone kwamba hii sio third kit, ni mpaka mtu akwambie hii ni third kit. Kwa hiyo hii ni standard ambayo sisi tunawapongeza viongozi wetu wa kamati ya utendaji kwa kuona ni kwa namna gani wanayanga wanastahili kilicho bora. Sisi tuna klabu kubwa, hatutamani kuona tuna dosari, yani mtu aje atushike hata kwenye jezi, wanacheza vizuri, wana jezi mbaya. Hicho kitu sisi hatujawahi kukitamani na viongozi wetu wanalijua hilo. Ukiangalia hii jezi ya away, shekhe, hii unavaa kwenye nyumba za ibada.
Ya we hiyo. Kavaa Dickson Job hiyo. Mafufu.
Hebu ukivaa hii jezi hii away, ukavaa na jeans nyeusi, unaweza kuambia watu Yesu anaponya na wakaelewa.
Kwenye yale mambo yako sasa.
Appearance, kwa sababu wakati mwingine hata sisi huko kwenye dini ukiwa unachacha sana alafu bado unasali, unatakiwa ujiulize kuna mahali utakuwa unakosea, kwa sababu the Bible says fedha na dhahabu ni mali ya Bwana. Sasa hata namna unavyoonekana wakati mwingine muonekano wako, physical appearance, utakavyokatisha, ukiwaambia watu Bwana Yesu anaponya, watu kweli kwa jinsi alivyo. Kwa hiyo jezi hii inakushawishi hata kwenda nayo ibadani kumcha Bwana na Roho Mtakatifu akashuka na kwa lugha ukanena. Ni jezi za viwango mno, huwezi kufananisha na jezi za timu nyingine. Yeah.
Sawa sawa. Na uzo wa nyumbani wabadilika kidogo tu.
Sasa uzi wa nyumbani ukiuangalia ule ni uzi ambao unaleta matumaini, ni kama unasema kwamba kwa Mkapa hatoki mtu. Yani uzi wa nyumbani umetoa tamko wenyewe.
Kwa hapo ni sawa unamtahadharisha Al Hilal 26 tarehe hiyo.
Si timu ambayo nahitaji hata kuitahadharisha Al Hilal. Ni hiyo mechi si tumemaliza.
Alitoa sare na Simba pale KMC Complex Mafufu.
Sasa unazungumza Simba ambaye mechi 4 nimemfunga goli 9. Yaani kipimo cha timu ya Yanga sio Simba. Leo utaona hata kwenye jezi zao. Sasa zile ni fulana ama ni nini? Yani unajaribu kuona angalau Malaika ameinogesha hiyo jezi. Watu wote wanaosema jezi ya Simba nzuri ni wanashindwa kusema aliyevaa ameinogesha, kwa sababu jezi ile ile ameivaa yule dada yake Mo, umeiona ilivyo? Imekuwa kama shimizi, umeiona ilivyo?
Ndio ile ile.
Ndio ile ile. Lakini jezi ya Yanga akivaa Wema Sepetu, akivaa Mama Manji ni mkasi.
Ndio. Mule mule.
Maambegese ni mkasi.
Mule mule.
Yoyote akivaa, yani haichagui mtu jezi ya Yanga. Mvalishe Mama Manji pale, au mvalishe Egi wa Yanga. Alafu ile ile mvalishe Wema Sepetu kisu.
Mule mule.
Jezi ile ya Simba ile aliyovaa Malaika, mvalishe Mama Boko.
Kwa nataka kuniambia uzuri wa malaika ndio wanauona pale wala sio.
Of course, hawa watu wanaosema jezi nzuri wanatamaa. Wameona kalio tena la Malaika.
Kwa hiyo wanamsifia malaika.
Wamevutwa na nyashi, sio jezi. Nyashi ndio iliyowavutia, sio jezi.
Ndio.
Lakini jezi ile ya Simba nakwambia leo, nyie si waandishi, kamvalisheni Mama Boko.
Anavaaga na anatupiaga una.
Kamvalishe hii jezi. Hamna jezi, hao wametengeneza fulana.
Mafufu.
Kuna tofauti kati ya fulana na jezi. Na mimi ningewashauri Simba kwa ajili ya manufaa yao, wangewapa bure wanachama wao.
Muogope Mungu.
Sasa unamuuziaje mtu kitu kama kile?
Watu mbona wanaigombania?
Wewe unaweza kununua?
Watu wamejaa pale Sandale.
Nani anayegombania ile jezi?
Kariakoo bana pale.
Ah, mkubwa, hamna jezi pale. Wewe unaweza kutoa hela kununua ile fulana.
Sasa sio mwanachama wa hizi timu.
Ah, sasa tu ni mwanamichezo unaweza kuvaa ile fulana.
Anachukua zote mbili. Mimi si mwana michezo.
Wewe bure uvaa ile. Lakini jezi ya Yanga unavaa popote.
Okay.
Unavaa popote, mtu wa namna yoyote, uwe mchungaji, uwe shehe, uwe mwanamichezo, mwandishi, unavaa na inakubali. Kwa hiyo haya mambo hayajakuja bure. Ni mambo ambayo yamesetiwa na viongozi wa klabu yetu na wadhamini wetu, hasa mdhamini wetu GSM ambaye kwa asilimia kubwa yeye ni sababu ya sisi kufanya vizuri, lakini pia kuwa bora hata katika jezi tunazozitengeneza.
Nimeona clip ku media wanapandisha, ikiwemo sisi tunaokuhoji hapa pia nimeona tumepandisha. Wananchi Jangwani wamepanga foleni bana. Picha imepostiwa tu Jangwani pale, nimeona watu wamepanga foleni.
Kufika kesho jezi zitakuwa zimeisha. Kufika kesho hakutakuwa na jezi ya Yanga mahali popote. Kufika kesho. Hizi jezi tunauza siku mbili tu, leo tena sio siku mbili, kwa sababu leo tumeanza saa hizi. Tunauza leo na kesho shughuli imekwisha.
Kwa kile ulichokiona pale walivyofanya wananchi.
She, hizi jezi ni next level. Kwa mfano Yanga Afrika wakivaa ule uzi wa away, pasiwe pana neno sijui la mdhamini yoyote, pasiwe pana neno lolote linaashiria Utanzania. Wewe huwezi kujua ni Man City wale wamekuja Afrika kutalii.
Okay.
Lakini jezi inaendana na quality ya wachezaji ambao tuko nao. Tuna timu nzuri, benchi la ufundi sasa hivi ni hatari, viongozi wenye weledi, wadhamini hawana mbambamba. Kwa hiyo haya yote ni matokeo ya mshikamano wa ngazi zote kwenye timu yetu. Kwa mimi niwaambie wana Yanga, kila mmoja ahakikishe. Umeona ile foleni ya pale. Mimi nimeona picha nikajua kwa Mwamposa watu wanakanyaga mafuta. Nakwambia mpaka ameniambia nani unajua? Alex Ngai, mjumbe wa kamati ya utendaji.
Kwambia pale
Akaniambia hapa Jangwani, nikamwambia hapana. Hapa sio Jangwani.
Jangwani vipi watu wote hawa?
Ananiambia Jimmy, wewe upajui Jangwani, hapa Jangwani. Nikamwambia hapana, hapa Tanganyika Packers. Watu wameenda kuchukua muujiza wao kwa Mtume Bulldozer. Ndo akanionyesha picha nyingine, naona jengo. Ha! Hawa ni wananchi. Wananchi wamesafiri na makosta kutoka mitaani kuja kununua jezi mikoani huko. Mimi nimepigiwa simu na watu wametoka Chunya, unakojua Chunya? Wametoka Chunya wana kosta. Naambia jamani, mnaenda wapi? Mbona mechi ni tarehe 26? Wanasema tunaenda kununua jezi zetu, hatutaki kununulia huku. Ni hatari.
Kama sitachelewa eh?
Ni hatari.
Okay.
Mtu anakuambia mimi ninunue jezi, achukue mtu wa deliver aishike, nataka niwe wa kwanza kuishika kutoka dukani niishike mimi. Kwa mimi niwaambie wana Yanga, ukitegea tegea mpaka kesho, kesho kutwa hutapata jezi.
Pati chochote.
Hupati. Kwa sababu mtu ananunua jezi 7.
Mwenyewe.
Yani mtu kuna jezi ile, kwa mfano ile jezi ya home. Anavaa ile jezi ya home akitoka nyumbani kwake Goba. Anaenda nayo mpaka Taifa. Akifika mlangoni anavaa jezi nyingine kama ile ile. Moja ilikuwa ya kutembelea, nyingine ya kuangalizia game. Halafu nyingine anavaa saa ya kurudi. Mambeges, hii Yanga ni hatari.
Wewe ukitoka hapa unaenda kuchukua ngapi?
Mimi nikachukue ngapi tena Sheikh? Nimemtuma mwanangu Ronaldo sasa hivi yuko Jangwani pale.
Kuna mtu tayari pale.
Jezi zangu 10 zinanitosha.
10. Sasa kwa wewe mwenyewe?
6 za kwangu, 4 za watoto wangu. Kwa sababu shekhe, kwa sababu mimi ni Yanga, watoto wangu watakuwa timu gani?
Kila mmoja apendeze hiyo. Ama hapo ambao anabadilikaga.
Nani anayebadilika? Unakaa kwangu, unakula kwangu na kusomesha, utakuwa shabiki wa Simba. Wewe una kichaa, umerogwa. Kuna mtu mmoja asema unajua mimi mtoto siwezi kumchagulia. Nikamuuliza akiwa shoga, utasema mtoto ameamua? Shekhe, hamna huo utaratibu.
Sasa si mambo binafsi tu ya kawaida.
Mtoto anajifunza kwa baba yake. Mtoto wangu mimi anawezaje kuwa sio Yanga? Wewe umerogwa.
Bwana, ingekuwa mimi ningekuwa Yanga.
Aidha basi nikufukuze ukaombeombe salenda ama ukatafute siso. Unakaje nyumbani kwangu wekoro? Hakuna demokrasia kwenye mambo ya kushabikia timu kwa familia. Mimi ni Yanga.